Hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and Aspake. Mimi ni anka wako wa power. BudaBoss, hapo na mwalimu upenda kujiachilia the way I feel. Watu wangu, kuna movie nimecheki jana. Jana ilikuwa Sunday the 22nd, mtu wangu, KTN after news. Hasara ni mazee sikumbuki title hiyo movie yani. Sikumbuki nikicheki. Lakini kuna kitu mazee about hii movie imefanya mazee jo, kuna kitu lazima mazee nione kama tunaweza zungumzia. Hii movie mazee kwanza inaanza mazee na dem fulani ameenda hospitali akaambiwa, oh, kidney zako zimenyuriai. In fact, uko na miezi ngapi? 2 kabla udai. Alafu mazee jo anauliza, kwa hii list ya donors wa kidney niko namba ngapi? Akaambiwa, ai hapa. Hii list venye nakaa labda 46 years ndio ufikiwe. In other words, ukicheza na hii list kamenyuria. Hazi yake mazee ni karao, hazi ana film mazee jo kutakuwaje? Alafu mazee jo chali fulani kwa hospitali anaofuata anawaambia, sikizeni hapa. Najua mazee mko kwa place fulani tight, chukueni hii mbana. Pigieni huo mzee kwa simu atawasaidia. Wanaona miti na mzee fulani, huyo chali anakuja anawaambia, sikizeni hapa. Sheria za hii nchi hiyo ni USA ni za ufala mtu wangu. Ati oh, hawezi, lazima upatiwe kidney na relative, lazima upatiwe kidney na msee mazee officially amekubali kukupea vitu hizo. Wacha ni washow. Mimi madhangu alinyuria na ufala kai, ndio kwa maana nimejitolea kusaidia watu. Niko na ujanjezi. Dema namuuliza, kwa hivyo unasema tunafanya hii story ki black market? Akaambiwa sasa wewe amua. Hii ndio segment ilinibamba. Wote leo akamshoamua kama utaenda na njia ya God yenye kwa list uko kwa number 50, 46 years later, ama utaisha na njia yangu upate instant results. Hazia ameingiza wife box akamwambia, hey, msupa bana, hii ni life yako, I don't wanna lose you. Unajua? Wakaingia sanduku akasema haisuru mazee, wacha tuone venye tukakacheza. Wakalipa mkwanja, wakapelekwa mazee base zingine mazee haikai. Daktari hivi hivi amekaa mdema shena, anataka kupigwa kale kashindano ka anesthesia, akicheki hivi kando, anacheki mtoi fulani ana around 16 years. Amelala kwa bed anamcheki zile za anajiuliza ngoja first. Kwani nataka kupatiwa kidney ya huyu mtoi? Kabla aseme hapana, kongo ashapigwa shindano kwa shingo. Kausingizi kameingia. Amenyuriai in terms of usingizi. Ameamka. Surgery ilifanywa kitambo. Transplant ilifanywa kitambo. Si nilikwambia hazi yake ni karao. Hazi yake mazee the following day ndio huyo kwa patrol anaambiwa, kuna mwili muonekana mahali, enda uicheki. Hazi yake kampa. Ana notice welelele. Nikatoika 16 years. Nimeona unganishe hiyo story. Ule mtoi alinyuria mtu wangu ndio kidney yake itolewe ki black market ipatiwe wife yake. Sasa sema conflict, wife conscience inamsumbua, conscience inamwambia buda, yaani mazee mtoi mwingine wa mtu amenyuria mtu wangu ndio mimi niweze kupata kidney, kutakuwaje? Aya, hazia anamwambia itabidi umecheza chini because hapa mahali kuko mtu wangu ni about life yetu. Wife anamwambia conscience mazee imekataa. Lazima mazee tufanye the right thing. Lazima to bring us down. Akianza kukafuata ni nini imeleta ngori mbili tatu. The same people walikuja wakamchukulia kidney kumpatia. Wakamkidnap. Wakamwambia, oh, unajifanya otero. Wacha tuchukue kidney yetu. Basi we nyuria tuone venye life yako itakuwa. Hasibaki yule karao sasa mazee ajiwe kama mbaya mbaya. Wacha ambia watu ukweli venye kulicheza, tuone kama tutaweza dandia wadhi. Of course unajua movie Hollywood ni nini, drama, oh dishna dishna ka ping ping chiung, mtu mbili tatu watu wameshikwa wamewekwa. Eventually the bad guys wamewekwa down. Huyu dem inabidi atafutane na buda ule toi alinyuria. Aende jo ku ask for forgiveness because though ako na kidney na ako na life yake, kuna buda aliluzu mtoi wake ndio aishi. Na huyu mother akimaliza hii movie anaambia huyo buda huyo dem, ningeweza reverse time, ni mimi ningesave life ya mtoi wako, singechukua hiyo kidney ya black market. Lessons zimenibamba hapa ni statement number 1 kwa hii movie yenye ilisema Huyu chali amemwambia kuna options mbili, God's way, my way. Buda, mahali tuko probably kuna vitu tunaangalia tunajiambia kuna God's way, alafu kuna way ya wadhi wengine wanatushow zile vitu lazima tufanye ndio tupate kenye tunataka. Mahali tuko buda, unaweza kuwa una feel mazee watu wamenyanyaswa for too long na mnataka mazee kukuwe na some breakthrough of some sort, na kuna swali ni itakuwa ni God's way ama itakuwa ni the way of the leader anakuambia njia ya kumake sure mmepata breakthrough. Sahii kuna wadhi wanaongea kuhusu secession, wanasema mazee Kenya igawanyike, mtu wangu, juu hii life tunatafuta hatuwezi wine, na tunajiuliza hiyo life wanatushow na hiyo njia wanatushow ndio God's way ama ni their way? Na their way, mtu wangu, ina sound very expedient, iko teketeke, lakini lazima tujiulize kati ya God's way na man's way tutachagua gani? Kitu ilinibamba ni the same evil ilipeana life kwa huyu dem, ilikuwa imechukua life ya mtu mwingine mahali, na the same evil ilipeana hii life saa zile mazee ukweli kwa taka kutoka, ikageukia the same person ilipea life kumwambia tutachukua hii kidney tuchukue life yetu. Evil haiwezi peana good, inaweza peana tu evil peke yake. Nijue hii story mtu wangu, nataka kuita watu for the next 3 days mtu wangu. Mimi nimeangalia kati ya God's way na man's way, afadhali ni choose God's way. Na nataka kuinvite mtu wangu, ukiweza the next 3 days, naongea kuhusu Tuesday, Wednesday, Thursday, 24th, 25th, 26th, 5 a.m. to 6 a.m., 1 hour pekee, brother na sister, tutaomba. Hii political situation tunaelekea mtu wangu, tuta seek for God's way. Mano wametupatia option zao, NASA wametupea option yao, Jubilee wametupea option yao, other people wametupea options zao. Ni sawa, nataka tu seek option ya God. So ukipata time mtu wangu, mimi na kuinvite kuanzia kesho 5 a.m. to 6 a.m., 1 hour peke yake, tuombe pamoja kama familia BudaBoss na tuombe pamoja kama the wider community ya Kenya, au sio? Karibuni sana men, tuonana kesho mkwara 5 asubuhi, itatunice kuruka Facebook Live kama K @FreddyBudaBoss, hiyo ndio Instagram na Twitter handle yetu kama K, and of course mazee FB page yetu ni BudaBoss Live. Follow, share. YouTube channel mtu wangu BudaBoss Live, subscribe na ushare design ya noma, na usahau page yetu ya website ni www.budabosslive.co.ke. Usitake kosa. Woo!